Oh yeah, mavipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Venice. Tumaini langu umzima kabisa, nami niko poa, mambo yanaenda bie. Leo nakukaribisha katika hii update bwana. Hii update inamhusu mwanadada Sarah, ex girlfriend wa Harmonize. Hivyo basi nakukaribisha kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili kujua nini ambacho kimejili kwenye hii update na kwa nini huyu mwanadada Sarah anahusika kwenye hii update. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili usipitwe na kila habari. Hivyo basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama channel yetu na upate kila mwendelezo wa habari ambayo tunaweka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba huyu mwanadada Sarah ndiye girlfriend wa kipindi hicho cha nyuma hapa kabla Harmonize kuwa na Kajala. Hivyo basi pia vile vile mwanadada huyu Sarah ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Italia, na tunaona kwamba anajihusisha na mambo mengi sana kwenye biashara. Pia vile vile tunaona kwamba ni mdada ambaye ni mwenye mfano wa kuiga katika jamii ya Kitanzania. Ni mdada ambaye anajituma kwa kiasi kikubwa sana na anawakilisha vizuri wakina dada. Hivyo basi siku hii ya leo na kwenda kuzungumzia kitu ambacho amekiongea yeye mwenyewe. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami ili usipitwe na kila hatua. Hivyo basi siku hii ya leo mwanadada huyu Sarah au ex girlfriend huyu wa Harmonize amezungumza vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza nilizungumza hapo kwenye update ya nyuma hapo, kama hujaiona hakikisha unapita kwenye update ya nyuma hapo ili kujua nini ambacho alizungumza kwa mara ya kwanza. Pia kitu cha pili ni hichi ambacho naweza kuzungumzia sasa hivi. Kitu cha pili hapa ni kuhusu talaka na kugawana mali. Hivyo basi mwanadada huyu Sarah ameweka wazi na amesema kwamba talaka bado hajapewa, na sasa hivi mwanasheria wake anashughulikia hilo swala ili mradi tu Harmonize aweze kutoa talaka kwa dada Sarah. Pia vile vile swala lingine ameweka wazi kuhusu mali ambazo alichuma yeye akiwa pamoja na Harmonize kipindi hicho cha mapenzi yao. Hivyo basi Sarah amesema kwamba na ameweka bayana kwamba mwanasheria wake atasimamia kila kitu ambacho wamechuma yeye pamoja na Harmonize. Hivyo basi Sarah ana haki ya kupata kile kitu ambacho anastahili kipindi hicho walivyochuma hizo mali pamoja na Harmonize. Hivyo basi mwanadada huyu amesema na ameweka wazi siku hii ya leo, amesema kwamba leo nitaweka wazi kwamba nahitaji talaka yangu kutoka kwa Harmonize. Pia vile vile kila kitu ambacho tumechuma na Harmonize nipate kugawana naye, yani kila mtu achukue 50 zake, Harmonize aende na 50 zake, pia vile vile Sarah aende na 50 zake. Hivyo basi mwanadada huyu ameweka wazi hilo jambo na amesema atafikiria kwa kina ndani ya mwaka huu kila kitu kiwe kishakamilika na kiwe sawa kabisa. Na amesema kwamba ndani ya mwaka huu atahakikisha anapata talaka yake, pia vile vile atapata kile kitu ambacho anastahili kutoka kwa Harmonize kama mali walizochuma wote. Hivyo basi hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unaonaje hili swala la Sarah kutaka talaka na kudai mali ambazo amechuma na Harmonize. Pia vile vile hakikisha una like hapo, pia una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii na kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile cha muhimu zaidi ni kusubscribe hapo ili kuwa member na upate habari tofauti tofauti kutoka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.